Asante kwa ajili ya wema wako. Hebu tamka kitu fulani kwa Mungu. Mwambie Bwana, nakuhitaji katika semina hii. Mwambie Roho Mtakatifu, nakuhitaji, unihudumie. Tumeumba ubeti huu Yesu Mwokozi atakaporudi. Ni kweli wapendwa, Yesu anarudi. Ndio naomba kama maanisha Yesu anarudi. Na maana ile booster imepatikana, kuna shida kubwa. Rakasaya ndarabakoria. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ni mwaminifu. Wahudumie watu wako, wewe ndio Mungu mkuu. Asante kwa upendo wako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi unapoketi wasalimia watu wawili watatu na waambie Yesu anarudi. Wakati praise and worship team wanaenda kuketi, na Mungu awabariki. You are doing wa 15 hadi 22, mstari wa 15 hadi 22. Lakini pia tutasoma kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 27, na pia tutasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Ufunuo 13, Danieli 9 mstari wa 27, Mathayo 24 mstari wa 15 hadi wa 22. Naomba mwenye kutusaidia kusoma asome. 22.
Biblia inasema Mathayo sura 24 mstari wa 15 hadi wa 24. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingefupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Danieli sura ya 9.
Na saba, maandiko yanasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo itaikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Ufunuo sura ya 13. Sasa hapo tutasoma sura nzima kwa sababu
Cha Ufunuo 13 Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mwisho. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama aliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani mwenye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye akawakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kufanya sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa kutumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena akamwambia mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. 18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni miaka 666.
Miaka yake ni miaka 666.
Haleluya. Naomba jioni ya leo niende taratibu sana, kwa sababu yapo mambo mengi ya kuyaweka vizuri ili wewe upate kuelewa. Sasa nikienda haraka haraka, nahofia kwamba kuna dondoo za muhimu nitakuwa nimeziruka. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hili ninasema kwa ajili ya wale ambao wanajua mahubiri ni mpaka mhubiri atoke jasho. Sasa jioni ya leo nadhani jasho halitatoka kwa sababu nataka niende taratibu, nataka nifundishe kwa lugha nyingine, na unaweza ukanipigia makofi kwa tamko hilo. Tuko dondoo ya tatu kati ya zile dondoo saba za siku za mwisho. Dondoo ya kwanza ni ishara ya mwisho wa nyakati, tulishaona kuhusu hilo. Dondoo ya pili ni unyakuo, kwa sababu hizi ishara zinatupelekea katika wakati wa unyakuo. Na sasa unyakuo ukishafanyika, manake watakatifu wamenyakuliwa, wamepaa na Bwana Yesu kule juu. Mambo mawili yatatokea. Jambo la kwanza ni hukumu, the judgment seat of Christ. Jamani, Bwana asifiwe. Hukumu ya watakatifu. Hata sisi watakatifu tutahukumiwa. Tuko wote? Hata wewe utahukumiwa. Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 11, Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 11, Biblia inazungumzia za hukumu kuu, si ndio? Au hukumu ya mwisho, the final judgment. Na maana yake hapawezi pakawa kitu ambacho ni cha mwisho bila cha kwanza. Hukumu ya kwanza ndio hii ya watakatifu. Watakatifu watahukumiwa kwanza. Nilishaeleza haya jana. Lakini la pili, baada ya kuhukumiwa na kupewa taji, patakuwepo na sherehe ya mwanakondoo ambayo mimi naitarajia sana. Amina. Watakatifu watakapopaa kwenda mbinguni, maana yake kitakachobaki huku duniani ni dhiki kuu. Sasa leo nataka nizungumzie habari za dhiki kuu. Dhiki kuu itaanza mara baada ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba kipindi hicho dunia itakuwa inapitia misukosuko, na tayari misukosuko ilishaanza. Misukosuko ya uchumi, misukosuko ya vita. Sasa hivi duniani kuna vita isiyokoma. Unaona, Kongo kuna vita ambayo tunaielewa sana. Miaka ile miwili imepita, vita ikaanza Ukraine na Urusi. Juzi juzi vita imeanza Israel. Lakini ujue kwamba China na Marekani muda wote ule wanaweza wakapigana. Muda wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Taiwan. China anadai Taiwan ni jimbo lake, wakati Taiwan ilishajichomoa kule, ni nchi ambayo inajitegemea. Na nyuma ya Taiwan kuna Marekani, Uingereza. Wanasema hapana, Taiwan ni nchi yenye kujitegemea. Lakini kama unakumbuka mwaka juzi, yule mama Nancy Pelosi wa kule Marekani ambaye ni kiongozi bungeni Akataka kwenda Taiwan, na wakati anataka kwenda China ikasema ukija ndege yako tutaipiga chini. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lakini Marekani akasimama akasema, wewe China, Taiwan sio jimbo lako, na Nancy anakwenda, na alienda kisirisiri. Lakini hapo hapo basi China wakaanza drills, wakaanza kutuma ndege, wakaanza kutuma meli za kijeshi kuonyesha kwamba vita kule inaweza ikaanza muda wote. Jamani, tuko wote? Manake tukizungumzia habari ya misukosuko, tukizungumzia habari ya vita, tayari hiyo misukosuko ilishaanza. Naona sasa baada ya unyakuo misukosuko itaendelea na dunia itakuwa inakosa mtawala, inakosa mtawala atakayeleta amani duniani kote. Hadi sasa dunia inamtafuta huyo mtu. Sasa mpinga Kristo atakuja kuibuka wakati dunia inapitia misukosuko, naye atathubutu kuleta amani duniani, na kweli atajitahidi kusababisha hali ya utulivu japo kwa muda mfupi. Ndipo ambapo taifa la Israeli wataamini huyu ndiye Masihi ambaye tulikuwa tunamtegemea. Amina. Tuko wote? Hata taifa la Israeli watafanya naye agano. Tumesoma Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Unajua kitabu cha Danieli ukianzia, yani kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho kimejaa sana mambo ya siku za mwisho. Amina. Sura ya 2, sura ya 7, sura ya 8, sasa kuanzia sura ya 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hapo Danieli alikuwa anapata mafunuo kuhusiana na siku za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomsababisha kufunga, alisoma kwenye vitabu Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza. Akisoma, akiwa anasoma akagundua kwamba kumbe utumwa ambao sisi wana wa Israeli tunapitia tulitakiwa tuupitie miaka 70 tu, na wakati umefika wa sisi kuondoka utumwani. That's the power of knowledge. Nguvu ya ufahamu. Ukiwa mjinga unanyanyasika wakati wa kunyanyaswa ulishapita. Lakini ukijua neno la Mungu unatambua kwamba kumbe hii shida unayopitia wakati wake ulishaisha. Naomba Mungu akufungue macho utambue kwamba shida zingine unazozipitia sasa muda wake ulishaisha. Hata Mungu mbinguni anakushangaa kwa nini unapitia. Sasa Danieli wakati anasoma akagundua kwamba hapana bwana, sisi mbona tunaendelea kuteseka? Mungu alisema mwisho wa shida hii, mwisho wa utumwa ni miaka 70. Haleluya. Na mimi nakutangazia miaka yako 70 ya kuteseka ilishafika. Sasa hivi unatakiwa kuinuliwa. Haleluya. Sasa kwa kuwa aligundua kwamba bado wanaendelea kuteseka, ndio maana Danieli akaanza mfungo, na yeye mwenyewe hakusema kwamba atafunga siku 21. Alifunga mpaka pale jibu litakapokuja. Amen. Sio kwamba eti yeye alifanya kama sisi. Unajua sisi tunasemaga tutafunga siku 21 kwa sababu ya Danieli. Yeye mwenyewe alisema kwamba Mungu, mimi naanza kukutafuta. Jibu likikawia mwaka mzima, nina mwaka mzima sijapata chakula.
Jibu ikifika kesho basi nitamshukuru Mungu. Kwa hiyo akaendelea kuomba mwanaume mpaka pale malaika akaja. Sasa malaika akamweleza vizuri kwamba ulipoanza kuomba jibu Mungu alishalitoa siku ya kwanza. Amina. Lakini mimi nilizuiliwa na wakuu wa anga. Hello. Sasa baada ya kumletea majibu Danieli kuhusiana na ombi lake na ufunuo alioupata, ndo malaika sasa akaleta na mengineyo. Mengineyo yaliyoletwa na malaika ndo haya sasa. Malaika akaanza kumweleza mambo yajayo mbele. Na katika haya mambo yote ambayo malaika anamweleza, yupo mtu mmoja ambayo ni the main character. Na huyo main character ni nani wapendwa? Mpinga Kristo, the Antichrist. Sasa ile sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inazungumzia habari ya agano. Naomba nisome tena. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Haleluya! Hata na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Haleluya! Hebu sema juma moja. Hivi juma moja maana yake nini? Wiki moja. Wiki moja maana yake nini? Miaka? Sasa kwa mujibu wa Biblia, wiki moja na inamaanisha miaka 7. Sawa? Maana yake unajua Biblia kwenye lugha kuna lugha ya mafumbo. Amen. Kuna lugha gani? Kuna lugha ya mafumbo kwenye Biblia. Maana yake anaposema kwamba watafanya agano kwa wiki moja, wewe unadhani kwamba dunia nzima wanaweza wakafanya agano kweli literally wiki moja, siku 7, basi agano limeisha? Hapana, wanazungumzia miaka 7. Amina. Kwa hiyo kuanzia leo katika nyakati za mwisho, Biblia inapozungumzia wiki, inamaanisha miaka 7. Unapoanza kusoma Danieli sura 9, wakati malaika anaelezea, alisema kwamba wiki 70, hebu sema wiki 70 zimetengwa kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kurejesha utakatifu, kwa ajili ya kukomesha dhambi. Wiki 70. Jamani, tuko wote. Sasa hizi wiki 70 zinaanzia pale ambapo Koreshi alitoa tamko la kuwaruhusu Waisraeli warudi kujenga hekalu. Na kuanzia pale mpaka mahali ambapo Masihi atakatika au Masihi atakufa na kwenda mbinguni, palishapita wiki 69. Maana yake kukamilisha zile wiki 70 imebaki wiki ngapi? Moja. Jamani, tuko wote? Sasa wiki moja ni kipengele cha miaka ambayo Mungu alishapanga kukamilisha mipango yake na taifa la Israeli. Na hiyo wiki moja bado haijafika, hiyo miaka 7 bado haijafika. Ndio maana tunasema kwamba dhiki kuu itakuwa ya miaka mingapi? Hivi wewe unatambua kwamba dhiki kuu itakuwa ya miaka mingapi? 7, si ndio?
Wangapi wanajua dhiki kuu itakuwa miaka 7? Kama unajua. Dhiki kuu ni kipindi ambacho kipo kitapitia miaka 7. Sasa tunajuaje ni miaka 7? Ni kwa sababu ya Danieli sura ya 9 mstari wa 27 kwamba mpinga Kristo atafanya agano na watu wa hapa duniani wakiwepo Wayahudi kwa miaka 7. Sijui kama umenipata. Haleluya. Ikiwa somo hilo la wiki 70 nalo ni somo linalofaa semina ya kwake peke yake. Ila mimi nimechomoa mstari wa 27 kwa sababu ni mstari ambao unazungumzia kwamba mpinga Kristo akiibuka watu watamwamini, naye atafanya agano. Atafanya agano, lakini katikati ya ile miaka 7 au wiki moja, katikati ya ile wiki moja au miaka 7, maana yake baada ya miaka 3.5 mpinga Kristo ataingia hekaluni na atakomesha sadaka na dhabihu zinazotolewa kwa ajili ya Mungu wa mbinguni kama ilivyo desturi ya Waisraeli. Jamani, mnanifuata? Sasa kwanza, unajua kwamba hekalu liko mbioni kutaka kujengwa. Hekalu Israeli linajengwa muda wote. Amina. Na lile hekalu likijengwa, nani atakayelizindua? Unadhani ni nani? Antichrist. Asante mchungaji. Lile hekalu kule Israeli likijengwa, mwenye kuitwa kulizindua ndo Antichrist. Lakini hapa Biblia inasema kwamba mahali patakatifu sasa akiingia watu watashangaa, watakaokusanyika pale, kwamba ataanza kutoa kauli za kumkufuru, zenye kumkufuru Mungu. Atakomesha mambo ya sadaka na dhabihu kwa Mungu. Kumbuka mpinga Kristo na yeye anajidai ni Mungu. Sasa atakapokomesha ndo atasimamisha lile chukizo sasa. Jamani, tuko wote? Atainua chukizo, the abomination that causes desolate. Atainua chukizo lenye kuleta uharibifu. Ndipo ambapo Waisraeli macho yao yatafunguka. Kumbe huyu mtu ambaye tulimwamini tukafanya naye agano, sio huyu, ni shetani. Ndipo ambapo Waisraeli watamkumbuka kwamba yule Yesu Kristo aliyekuja ambaye tumemkana ndiye aliyekuwa Masihi. Kwa sababu hadi sasa Waisraeli hawamwamini Yesu. Si unajua hilo? Tuko wote. Maana yake wakati wao wakuja kumwamini Yesu kwamba kweli Yesu ni Masihi, utakuwa mwanzo wake utakuwa ni huu. Watakapoona sasa kwamba tumedanganywa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio chanzo cha dhiki. Kumbuka Bwana Yesu ametamka chukizo liletalo uharibifu alilolitaja Danieli. Mathayo 24 mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Yudea na wakimbilie mlimani. Jamani, tuko wote? Ya mwanzo patakuwa na amani, agano litakuwa linaendelea vizuri, ila pale ambapo ataingia hekaluni, azindue hekalu, atakapoingia hekaluni atoe hotuba, watu watashangaa, atamkufuru Mungu Yehova, Mungu wa mbinguni, Atakapomkufuru hivyo, atasababisha chukizo lisimame mahali patakatifu, chukizo lenye kuleta uharibifu. Ndio Yesu anasema hapa kwamba mtakapoona yaliyonenwa na Danieli, basi mjue ya kwamba wakati umefika. Wale walioko wapi? Mlimani, wasirudi nyumbani. Ole wenu kama wakati huu utawakuta mkiwa mnanyonyesha au wenye mimba. Hakuna maana hapo nyingine ya kiroho. Hello? Don't allegorize. Yaani usilete maana nyingine ya kiroho ukabambikizia hapo. This is literal. Yaani hapa hakuna lugha ya mafumbo. Ni kwamba wakati wa dhiki mtu akiwa mjamzito anashindwa kukimbia, anapata shida. Mtu akiwa ananyonyesha watoto anapata shida kukimbia, maana mazingira yatakuwa ni magumu, watu wataanza kuuawa. Kwa hiyo watu watakimbia, watatoka kwenye makazi yao, wataenda mahali pengine kujificha porini. Na Yesu anasema ombeni isiwe siku ya Sabato. Kwa wote wanakuwa wapi? Wanakuwa hekaluni. Manake anasema ombeni isiwe siku ya Sabato, kwa sababu kama dhiki hii itaanza wakati ninyi muko hekaluni mnasali, basi wote mtakwisha hapa kama muda huu.
Kama saizi tumekaa
Manake ingekuwa angesema ombeni isiwe siku ya ibada ya Jumatano, maana kila Jumatano waumini wanakuwa wapi? Kanisani. Ni rahisi kuwapata. Na Yesu anasema kwamba, ngoja nisome kabisa. Wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Jamani, tuko wote? Hakuna hapo maana nyingine ya kiroho ya hiyo baridi. Uanze kutafsiri hiyo baridi ni mapepo fulani, hamna. Hello? Ina baridi inapendeza ikiwa inakuta uko ndani ya nyumba umefunga milango na unapata maziwa fresh ya moto. Sasa baridi ikukute uko nje unakimbia na watoto, ase shida itakuwa kubwa sana. Hello? Sasa Biblia inasema mstari wa 21, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Jamani, dhiki kuu inakuja. Kama Bwana Yesu ametamka, basi ni ukweli, dhiki kuu inakuja. Na ameonya kwamba utakuwa ni wakati mgumu sana, haijawahi tokea tangu ulimwengu uanze. Uzuri ni kwamba sisi wa Pentecost tunaamini kwamba dhiki kuu itakuja mara baada ya unyakuo. Unyakuo unakuja kutokea baada ya unyakuo. Dhiki kuu, unyakuo unakuja kutokea kabla ya dhiki kuu. Tuko wote? Jamani, hapo Kiswahili kimeeleweka? Haleluya. Sasa ndio chanzo cha dhiki kuu. Na dhiki kuu itajumuisha mambo matatu makuu. Mambo makuu matatu. Jamani, Bwana asifiwe. Mambo makuu matatu yatakayotokea katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Jambo la kwanza, tulisema jana kwamba serikali moja itaundwa duniani kote. Kutakuwa na serikali moja, dola moja. Jamani, tuko wote? Kutakuwa na dola ngapi? Moja. Unajua, zamani za kale Agano la Kale hadi mwanzoni mwa hata Agano Jipya, duniani kote dunia ilikuwa inatawaliwa na mtawala mmoja, au sio? Amen. Jamani, tuko wote? Kulikuwa na enzi za Waashuru, the Assyrian Empire. Kulikuwa na enzi za Wamisri, the Egyptian Empire. Kulikuwa na enzi za Wababeli, the Babylonian Empire. Kulikuwa na enzi za Wamedi na Waperezi. Jamani, Bwana asifiwe. Pia kulikuwa na enzi za Wayunani, the Grecian Empire. Na dola ya mwisho kutawala dunia ilikuwa ni dola gani? Rumi, si ndio? The Roman Empire. Kipindi hicho, katika hizi nyakati, dunia nzima hapakuwa na demokrasia. Demokrasia haikuwepo. Hata ile hali ya kujitawala kwamba sisi Tanzania tunajitawala, hiyo hali haikuwepo. Kila mmoja watu wake wote, hata Wayahudi lazima wafanyeje? Wasujudie. Kwa sababu gani? Hapakuwepo na nchi yenye kujitawala. Sasa mwisho wa hizi dola kutawala dunia kiasi cha kwamba sasa kila nchi ikaanza kujitawala yenyewe ulikuwa mwaka 476. Mbalimbali nchi kama Ufaransa, Uingereza zikatawanyika. Jamani, tuko wote? Si kama mnanielewa? Maanake kuanzia hapo sasa Tanzania ikapigana uhuru ikajisimamia yenyewe. Ndio maana leo wakisema kwamba Tanzania mfanye muwe mnaruhusu ndoa za jinsia moja kama huku Ulaya, leo sisi tunaweza kusema kwamba hapana, na bado tukaendelea kujitawala, si ndio? Lakini wakati wa dhiki kuu, haya mambo ya kujitawala yataisha. Tutarudi kwenye mfumo ule wa nisiseme tutarudi kana kwamba mimi nitakuwepo. Watarudi. Hello. Ule mfumo wa utawala wa zamani utarejea. Hello. Mfumo ambao tunasema kwamba the new world order. Hebu sema new world order. Hallelujah. Hallelujah. New world order. Huu ni mfumo na utawala ambao tayari umeshawekewa msingi. Muda wowote ule huu mfumo unaanza kufanya kazi. Niliwahi kuangalia nikamwona rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa akifurahia, yani akitamka dhahiri kwamba sisi huku Zimbabwe tayari tunaupokea huu mfumo wa New World Order. Rais wetu hawawezi kutamka dhahiri, lakini wanajua kabisa kinachoendelea. Na rais wa Afrika wote, yani kila rais sasa hivi wanajua kinachoendelea kwamba system of government is changing. Na nilikwambia kwamba hata ujio wa corona ilikuwa ni majaribio ya vile itakavyokuwa. Nilikwambia kwamba corona imekuja, ni ugonjwa umeanzishwa kimkakati, sawa? Haya, ugonjwa unaingia duniani kote. Jambo la kwanza wanasema watu wawe lockdown. Unaikumbuka lockdown? Hello. Ile corona wameanzisha tayari, ulikuwa na mpango wa kwamba ikifeli tutaleta wevu ya ngapi? Wevu ya pili ya corona ikigoma, tutasababisha wevu ya ngapi? Wevu ya tatu ikigoma, tutasababisha wevu ya ngapi? Manake hapo maafa yatakolea, watu wataogopa, watu watakuwa sasa wamejifungia ndani. Unajua corona ni ugonjwa umeanza kuwatishia watu.
Leo imeshafika Tanzania, watu 1000 wameshaambukizwa na watu 5 wamekufa. Kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanaua watu. Kumbe ile ni njama ya kuwatia watu nini? Hofu. Maana mtu yoyote yule akishakamatwa na hofu unaweza ukamtawala. Aya, ugonjwa umeanza, wanasema wewe ndani, asitembee mtu tena. Kwenye mataifa mengine kama Afrika Kusini, ninyi mlikuwa Afrika Kusini, sijui kama mlikuwepo kule wakati wa corona, lakini Afrika Kusini ilikuwa mbaya kwa sababu askari wanatembea barabarani, mtu asionekane yuko wapi. Na ule ulikuwa ni mpango wa kwamba kila nchi duniani, ili mradi corona imeingia huko, wote tuwe wapi? Ndani, lockdown kwa mwezi. Na sasa kama corona ndio inazidi, tutatoka tena nje. Maanake ule mwaka 2020 ambao corona ilikuwa imesambaa dunia nzima, ule mwaka tusingeenda kufanya kazi viwandani. Ni kweli sio kweli? Tusingeenda mashambani kulima. Ni kweli sio kweli? Sasa wewe fikiria, kama kweli tusingeenda kulima, chakula tungepata wapi? Mahitaji tungepata wapi? Kumbe walikuwa na mpango wao, mkakati kwamba aha, hawa watakuwa wako ndani mwaka mzima, hawajalima, hawajafanya chochote, ndipo hapo sasa tutawaambia serikali inawapeni chakula. Na wala sio serikali ya Tanzania au ya Malawi. Wale wenye kutengeneza ule mpango ni matajiri. Maanake hata chanjo haikuwaletea shida kuintroduce duniani. We, chanjo inachukua muda mrefu eti kutengeneza. Lakini corona inaanza mwaka huu, mwaka kesho eti chanjo inakubalika. Maanake huyo mtu aliyetengeneza hiyo chanjo ni tajiri ambaye hata marais wanamsikiliza. Maana amevunja utaratibu. Chanjo ambayo hata hamjaijaribisha kwa mbwa, kwa sababu chanjo ya kawaida lazima mjaribishe kwa wanyama kabla haijamdhuru mtu. Na mkimjaribisha mnyama miaka 3 na kwenda, mnajaribisha watu wachache kwanza, tuangalie isidhuru binadamu. Lakini chanjo ya corona haijafuata huo utaratibu wote kuonyesha kwamba wenye nayo ni watu wenye hela. Walikuwa na uwezo wa kulisha dunia nzima miaka sijui mingapi, ili mradi watu wasilime, watu wasijipatie chakula, kwa sababu mtu ukishakuwa na chakula chako unakuwa jeuri. Jamani, tuko wote? Msingi wa New World Order. Kwa sababu pale kwanza tulitakiwa tuchanjwe wote. Chanjo sio chapa ya mpinga Kristo, usininukuu vibaya. Hello? Ila ile chanjo ikawa na masharti yanayoelekea kwenye chapa ya mpinga Kristo. Manake bila chanjo hupandi ndege wewe, huingii supermarket. Maana pangekuwa sasa watu wenye vifaa vya kumulika kwamba je, una chanjo? Umechanjwa? Jamani, tuko wote? Kama haujachanjwa hauingii kununua au hauwezi ukauza. Kumbe pale walikuwa wanaweka msingi wa kwamba mwenyewe akishafika dunia itakuwa imeshazoea huo mpango. Ila sasa kama ulichanjwa, mimi sijasema umeshapokea chapa. Au nimesema hivyo? Ila haya yalikuwa ni majaribisho. Amina. Jamani, tuko wote? Data za kila binadamu zilikuwa zinakusanywa. Na nikwambie tu kwamba mfumo, hebu sijui wallet yangu iko hapa. Mfumo wa kutumia kadi hizi, hebu nione kitambulisho chako kama unacho. Kadi ya benki, kadi ya hospitali, kadi ya sijui ya nini. Huu mfumo unaenda kuisha kabisa muda sio mrefu. Naomba na hiyo 10,000 nitakurudishia.
Haleluya. Ameshasema kwamba ni ya kwangu. Jamani, tuko wote. Mfumo wa kutumia kitambulisho, mfumo wa kutumia pesa hizi taslimu unaisha muda sio mrefu. Maana yake particulars, yani data zako zote wewe lazima zitakuwa zinaingizwa kwenye mwili wako, kwa sababu tunaingia new world order. Nani wanakumbuka kwamba palikuwa na mtandao wa 5G unawekwa kila nchi? Hata Tanzania tayari umeshafika. Ni mtandao mzuri, lakini zile minara kumbe zina kazi zaidi ya hiyo. Halo? Na nataka nikwambie kwenye ile New World Order, watu ambao hawajasoma, hawajui kutumia mtandao, itakuwa shida, kwa sababu utakuwa ni ulimwengu wa kidijitali zaidi. Usafiri kidijitali, kununua vitu. Kwanza Marekani pesa taslimu zimeshaisha. Kwanza wanakushangaa ukichukua. Siku hizi unakuwa na credit card, una swipe, unanunua kitu hata hapa Tanzania zishaanza. Kwa sababu unajua ukiona maelezo yao ina mantiki. Kwa sababu kwa nini niwe ninatembea hela nikipoteza? Kwa mfano hii pochi hii ikipotea, manake hela zote za mchungaji zimefanyaje? Lakini kama hela zake ameziweka kwenye kadi, manake si bado zipo benki. Ila sasa kadi nayo inaweza ikafanyaje? Manake pawe na mfumo wa kwamba sasa documents zako, kila kitu cha kwako uwekewe kwenye mwili kwa ajili ya usalama. Na hii inaweka mfukoni. Na unapoenda kurenew lazima leo ambaye kila mmoja atayatamani. Kwanza nikwambie, simu ya mkononi, manake ukifanya hivi unaongea na mtu. Hello? Ndio mfumo wa New World Order. Na lazima kila binadamu taarifa zake ziwekwe kwenye database moja. Ndio maana tulitakiwa tuchanjwe, kwa sababu wakati wa kuchanjwa tunawekewa kitu ambacho tayari wewe taarifa zako zinapatikana mahali fulani. Ndio maana chanjo ilikuwa ya kulazimisha, si ndio? Hivi chanjo ni kitu cha kulazimisha?
Mtu na malaria ni lazima uende hospitali.
Hello? Hivi chanjo lazima iwe ya kulazimisha? Sasa wewe haujiulizi maswali kwamba wanataka tuchanjwe. Mimi nilimsikia mwenyewe Bill Gates akitamka 2020 mwishoni akisema kwamba ifikapo 2021 March tunataka kila binadamu, watu wote bilioni 7.5 wote wawe wamechanjwa. We, chanjo ni ya kulazimisha?
Alafu kwa nini hiyo tu?
Kwa nini chanjo ya corona tu? Manake kulikuwa na kitu nyuma yake. Amini usiamini. Lakini haya yote yalikuwa na lengo gani? Kuweka msingi EU, European Union. Currency ni ngapi? Moja. Jamani, tuko wote. Na katika mipango yao wanataka haya mambo yaonekane kuna umoja, Afrika itakuwa moja, tena lugha itakuwa moja. Nafurahi kwamba itakuwa ni lugha ya Kiswahili. Amina. Nani hajui au haujasikia kwamba hata Afrika Kusini wanataka kuanza kufundisha Kiswahili?
Wameanza, wana zaidi ya miaka 5.
Haujui kwamba hata Malawi rais wetu ametangaza Kiswahili kianze? Mimi kakaangu ni mwalimu wa shule ya msingi. Kiswahili kinaanza kufundishwa Malawi. Na huenda mimi na Kiswahili changu kidogo hiki naweza kuwa mwalimu wa Kiswahili. Hello? Lakini hayo yote yanatupeleka wapi? Kwamba dunia itakuwa serikali, lugha.
Wewe haujasikia hata rais wa Rwanda, wa Kenya anasema kwamba Waafrika wote wanaoingia hapa hamuhitaji visa. Jamani, tuko wote? Yaani itafika kipindi ambacho dunia itatawaliwa na mtawala mmoja. Jamani, tuko wote? Na huyo mtawala ni nani sasa? Huyo mtawala ni nani sasa? Sasa tumesoma Ufunuo sura ya 13. Kumbuka katika dhiki kuu patakuwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni serikali moja. Aya, Biblia inasema kisha nikaona mnyama akitoka bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya kukufuru. Haleluya! Kwanza hapo Biblia inaposema huyu mnyama anatoka baharini, anamaanisha atatoka kwenye bahari ya Hindi, lakini atatoka wapi? Ili uelewe, Ufunuo 17 mstari wa 15. Ufunuo 17 mstari wa 15. Biblia inasemaje? Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba na jamaa, ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Haleluya. Utakuta kwamba yule mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10 kwenye kitabu cha Ufunuo 17 ametajwa tena. Na sitomalizia kuzungumzia habari za dhiki kuu pasipo na kusoma tena Ufunuo 17. Sikuwa na uhakika kwamba tutamaliza saa ngapi leo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana hatujasoma. Lakini kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wa 15, Biblia inatuelezea kwamba kama mnyama ametoka baharini, yale maji ambayo huyu mnyama ametoka yanamaanisha nini? Yanamaanisha watu. Hebu sema, maji mengi yanamaanisha watu. Kwenye nini? Atatoka miongoni mwa binadamu. Amina. Maana malaika anamwambia Yohana kwamba yale maji mengi ambayo kahaba ameketi hapo. Kahaba anamaanisha nini? Nitakueleza, anamaanisha dini ya uongo. Amina. Kahaba anamaanisha nini? Dini ya uongo. Lakini yale maji mengi ambayo huyo kahaba ameketi hapo, hayo ni jamaa, hayo ni mataifa. Maana yake maji, maana yake bahari yenye maji mengi ambako mnyama anatoka, inawakilisha, inatuonyesha ni watu, ni binadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote. Sasa baada ya kueleza hivyo, tupigie Yesu makofi bwana. Nimeambiwa nimalize saa 12 na dakika 20. Si wewe nakubali hiyo? Sasa mnyama ana pembe, ana vichwa 7 na pembe 10, anatoka kwenye maji, anatoka baharini. Mambo kadhaa yameelezwa juu ya huyu mnyama, ila kabla sijaingia ndani, kumbuka Danieli sura ya 8, sura ya 7. Danieli sura ya 7. Danieli aliona wanyama wanne. Halo. Haya, Danieli mwenyewe alikuwa ameeleza kwamba zilikuwa ni falme zilizokuwepo. Sawa? Si unajua kwamba hata serikali za siku hizi unakuta serikali inachagua mnyama fulani ni kama alama ya serikali. Tuko wote? Sasa hapa kule kwenye kitabu cha Danieli sura 7, Danieli akasema pia juu ya mnyama Mwenye pembe 10, na akasema hizo pembe ni wafalme. Danieli kufuru mbele za Bwana. Leo Yohana kwenye Ufunuo ameona mnyama yule yule. Sema Danieli hakuona vichwa saba ambavyo hivyo vichwa navyo vina tafsiri yake. Amina. Ipo kwenye sura ya 17. Sasa Danieli ameona, samahani, Yohana ameona mnyama anatoka kwenye maji, vichwa saba, pembe 10. Hizi pembe ni wafalme. Maana yake ni coalition, alliance. Maana yake ni wafalme wakuu wa dunia watakaofanya nini? Muungano. Kati yao hao wafalme atachaguliwa mmoja ndo atawale dunia. Jamani, tuko wote. Kwa hiyo leo nakwambia kwamba kama Biblia imetaja kwamba mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10 anatoka baharini, hizo pembe ni nini? Wafalme ambao watafanya muungano. Maana yake huyu mnyama ni serikali, ile serikali moja itakayokuwa ikiongozwa na wafalme 10. Jamani, tuko wote. Sasa vichwa saba vinamaanisha nini? Vichwa saba, jambo la kwanza, vinamaanisha wafalme. Sasa hapa Yohana malaika alikuwa akimwambia habari za wafalme wa Kirumi kipindi hicho. Amen. Akina Caesar, akina Domitian, wafalme ambao dola ya Kirumi iliposhinda Wayunani likaanza kutawala, walikuwepo wafalme kama sita. Jamani, tuko wote, ambao walishatawala, na huyo wa sita akasema mwingine ndio yuko sasa, lakini mmoja anakuja ambaye sasa huyo anayekuja ni mfalme wa saba ambaye ndio mpinga Kristo, hajaja bado. Lakini pia hivyo vichwa saba, Ufunuo 17 inasema kwamba ni mahali, it's a geographical location, ni mahali penye milima saba ambapo mwanamke kahaba anakaa. Amina. Jamani, Bwana asifiwe. Yohana ameona kama mnyama vichwa saba, na hivyo vichwa ni wafalme. Vichwa saba, hivyo vichwa ni geographical location. Na kimsingi geographical location haijaandikwa pale, ila wanaochambua Biblia wanatuambia kwamba ni nchi ya Vatican, ni nchi ya Rome, kwa sababu duniani kote hakuna nchi, hakuna mji ambao umezungukwa na milima saba isipokuwa mji wa. Wangapi wamesoma jiografia ya Rome kwamba ni mji ambao una milima saba? Mji wa Rome duniani kote ni mji pekee ambao umezungukwa na milima saba. Sasa Biblia inasema kwamba huyu kahaba ambayo ndio dini ya uongo ambayo itakuwepo katika siku za dhiki kuu, na ndio dondoo yetu ya pili kuhusiana na mambo makuu ya dhiki kuu. Nimekuambia dhiki kuu ina mambo mangapi? Jambo la kwanza ni serikali, jambo la pili ni dini moja. Sasa hiyo dini ndio mwanamke kahaba ambaye anaelezwa kwenye Ufunuo 17 kwamba ameketi kwenye bahari, lakini pia anakaa mahali penye milima saba. Umewahi kusikia watu wakisema kwamba mpinga Kristo atatoka kwenye kanisa la Roman Catholic? Umewasikia? Unajua kwa nini watu wana, mimi sisemi hivyo moja kwa moja, ila unajua kwa nini watu wanaamini hivyo? Kwa sababu makao makuu ya dini ya Roman Catholic ni wapi? Amina. Jamani, tuko wote? Ni Rome. Lakini pia huko huko Ndio mahali ambapo kuna milima ngapi? Jamani, tuko wote? Biblia haijasema Rumi. Amina. Amina. Lakini kwa mujibu wa maelezo kwamba ni mahali penye milima saba, wenye kutambua historia na jiografia wanajua ni ule mji. Zaidi ya hapo unakuta kwamba hayo ni makao makuu ya dini ambayo ni dini ya ajabu. Mimi uende tu kawaambie ile dini sio. Amina. Kwanza, dini gani wachungaji wake wote hawaoagi? Unaona? Niseme nisiseme? Haya. Dini wachungaji wote hawaruhusiwi kuoa. Ila sasa dini inaajiri wahudumu wa kuwahudumia wale wachungaji na wao wasiolewe. Kwa hiyo mimi ni mchungaji, siruhusi kuoa, ila chumbani kwangu mwenye kufagia, mwenye kuniletea chai ni mdada, hajawahi kuolewa, hataolewa. Usinisemee lakini. Alafu ni dini ambayo inaruhusu watu wanywe pombe. Pombe ukichanganya na mwanaume hataki kuoa, lakini ahudumiwe na mwanamke hataki kuolewa, pombe iwepo hapo. Kuna usalama kweli? Halafu kiongozi wa dini hiyo anatangaza dhahiri kwamba ushoga ni ruksa. Kwa nini sasa watu wasiamini kwamba ndio chanzo cha mpinga Kristo? Halo? Mimi kwa leo sikwambii kwamba yeye ndio mpinga Kristo, usininukuu vibaya wewe. Na unasema na wewe usinukuu vibaya, maana wewe mwingine mume wako ndo anasali dini hiyo. Halo? Ila tunajua kabisa kwamba ile dini misingi yake ni ya kishetani. Upende usipende, misingi yake ni ya kishetani. Halo? Kwa mujibu wa Biblia vichwa ni saba. Nimeshakwambia vichwa saba ni wafalme, vichwa saba ni mahali ambapo dini ya uongo itaanzia. Lakini ametoka kwenye maji, na hayo maji yanamaanisha watu, binadamu. Lakini pia atapewa mamlaka na joka. Halo? Maanake mpinga Kristo au ile serikali nyuma yake kutakuwa na nani? Na shetani. Na shetani. Nisahau kitu kimoja wakati nakuelezea mambo ya corona. Unajua wakati wa corona shirika kubwa la afya ndio likawa linahusika moja kwa moja, kila mmoja achanje. Ndio mara ya kwanza mimi kugundua au kujua kwamba kwenye nembo ya shirika la afya ya shirika ya afya duniani kuna mnyoka kabisa. Kweli sio kweli? Kuna fimbo alafu kuna mnyoka amezunguka. Sasa shirika lina afya, kwa nini waweke nembo ya nyoka? I say mwenye macho. Halo. Sasa hii serikali itapewa nguvu na joka na nyoka mkubwa. Halo. Na pia huyu mnyama atakuwa na jeraha la mauti. Kwa nini jeraha la mauti? Hata ukisoma Ufunuo 17 wanaeleza kwamba mfalme aliyekuwepo na akawa amekufa na atakayekuwepo. Maana yake huyu mpinga Kristo kuna wakati ataonekana kana kwamba amekufa, ila atafufuka. Katika mapigano atakufa na kufufuka ili watu wamuamini kwamba huyu ni Mungu. Si unajua Yesu alishafufuka? Na nikwambie pia jambo la kwamba katika hii dhiki kuu Watu ambao watakuwa ndio main characters ni huyu mpinga Kristo na yule nabii wa uongo ambaye ni mwakilishi au msimamizi wa dini kuu. Hawa wawili watakuwa wakipewa nguvu na nani? Na shetani. Si unajua kwamba kuna utatu wa Mungu, Trinity, si ndio? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe shetani ameiga hilo na yeye ametengeneza the unholy Trinity. Yaani utatu, kama huu ni utatu mtakatifu, huu utakuwa utatu gani? Muovu au utatu gani? Utatu wa uovu. Jamani, tuko wote? Utatu mtakatifu upo upande huu, lakini na wao wametengeneza utatu wa uovu. Shetani yupo hapo, mpinga Kristo yuko hapo, na nabii wa uongo yuko hapo. Watatu wabaya wa siku za mwisho. Sasa Biblia inasema kwamba huyu mpinga Kristo, hii serikali inapewa nguvu na joka. Haleluya! Watasujudu ile joka, yule joka, lakini pia watamsujudu huyu mfalme, watamwabudu mpinga Kristo. Na huyu mnyama ambaye anatoka baharini sio mwingine lakini ndiye serikali ambayo mtawala wake atakuwa ni mpinga Kristo. Wapendwa, tuko wote? Aya, ndio jambo kuu la kwanza katika dhiki kuu. Jambo kuu la pili katika dhiki kuu ni nini? Jambo kuu la pili ni dini moja, dini ya uongo moja, one universal religion. Kwanza tumeona serikali moja, one universal government, the new world order. Jambo la pili ni dini kuu moja, one universal religion. Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema huyu mnyama ametoka kwenye nchi kavu, lakini ana pembe mbili kama mwanakondoo. Halo. Eti kwa sababu Biblia inamtaja Bwana Yesu kama mwanakondoo, na wao watakuja kwa mfumo wa kuonekana kwamba na yeye ni Yesu. Nimekwambia za utatu ule muovu, utatu wenye uovu, sio utatu wa uovu, unajua mwenyewe Mswahili mwenzangu. Lakini ukiona huyu mnyama ni kama mfano wa Bwana Yesu. Unajua Bwana Yesu akija alikuwa akisema ninapewa nguvu na nani? Bwana Yesu akaja kama mwanakondoo. Wao wanamleta mnyama anayefanana pembe mbili kama mwanakondoo. Anapewa mamlaka na joka na ananena kama joka. Yesu alikuwa akisema kwamba mimi siwezi kufanya kitu isipokuwa kile ambacho naona Baba wa mbinguni akifanya. Sasa huyu mnyama atatumia uwezo wa serikali. Jamani, tuko wote? Ile serikali ndio itakuwa inampa nguvu. Yule mpinga Kristo ndiye atakaye anampa nguvu. Biblia inasema katika mstari wa 12, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Atatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Tutakwenda kusoma sijui kama leo Ufunuo 17 sura 17, utakuta kwamba mnyama huyu wa pembe 10 vichwa 7 atabeba kahaba au kumtia nguvu. Ndicho ambacho Inazungumzwa hapa kwamba huyu mnyama atatumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza. Manake hii dini ya uovu itakuwa na backup ya serikali. Jamani, tuko wote? Itakuwa na backup ya nini? Kinachozungumzwa kanisani na serikali inafanyaje? Inatekeleza. Asiyetekeleza mambo ya kanisani anaweza akauawa, kwa sababu serikali ya kipindi hicho na dini ya kipindi hicho kitakuwa ni kitu hiki. Wote wanapewa nguvu na joka, wote wanasaidiana. Na sasa Biblia imesema pia kwamba atasababisha watu waabudu mnyama wa kwanza. Huyu nabii wa uongo, huyu mnyama wa pili ambaye ni nabii wa uongo, ni dini ya uongo, atakuwa anasababisha watu hapa duniani wamsujudu yule mnyama wa kwanza, waitii serikali, wamsujudie yule mpinga Kristo ambaye ni mtawala. Halafu huyu nabii wa uongo atakuwa na uwezo wa kufanya miujiza. Atakuwa na uwezo wa kuita moto toka mbinguni ukaanguka, watu wataona na watamwamini. Atakuwa na uwezo wa kusababisha sanamu ya mpinga Kristo ianze kufanyaje? Kuongea. Hata na walokole wa leo wakishaona miujiza wanajua hapa kuna Roho Mtakatifu. Nikwambie, wapo watu wanafanya miujiza lakini kutumia nguvu za giza. Maana roho ya nabii wa uongo huyu tayari duniani ishafika. Maanake roho ya mpinga Kristo tayari duniani ishafika. Imefika haijafika? Amina. Ndio maana leo hii chapa 666 ni ya kigeni? Amna, sio ya kigeni. Lo, na unajua kuna kinywaji kinaitwa Monster, ni energy drink. Kinywaji kinaitwa nini? Monster. Hivi Monster ni nini? Kristo ni nini? Mnyama, a beast. Sasa kuna hiki kinywaji kinaitwa Monster. It's an energy drink. Na sasa utakuta kwamba kina kama 1 1 1 3. Wangapi wanakijua hichi? Hello? Jamani, tuko wote? Monster 1 1 3. Hebu mwenye kugugo aguge, afanye Google jamani, haraka haraka. Uone kwamba sasa roho ya mpinga Kristo tayari ishaingia. Na naomba kama umesha Google Monster Energy Drink. Inasoma ngapi ngapi hapo? Monster Energy Drink inasoma ngapi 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 hapo? Na wewe umefungua? Siwezi kufika kote huko, lakini kama jirani yako amefungua basi unaweza kuona kwamba hicho kinywaji kina 1 1 1, si ndio? Ila unaangalia tu hii alafu unazima data usiingie WhatsApp. Nazungumza na wewe.
Msije mata twende ngoma
Halo. Hiyo ni energy drink eh? Ina nini hapo? 1 1 1. Sasa nikwambie kwa Kiyunani, kwa Kiebrania hiyo moja ambayo ina kichwa juu ni 6. Amina. Ni ngapi? Maanake hapo kuna ngapi? 6 6 6. Usiseme sijakwambia. Narudia hivi, hii energy drink. 1 1 1, unaona moja ni kama vile huku juu kumevimba. Sasa kwa Kiebrania hiyo moja ni nambari 6. Maana yake hapo kumewekwa ngapi? 6 6 6.
Hata Kiyunani. Wewe umesomea Kigiriki kule Afrika Kusini bwana. Alafu cha kushangaza zaidi, sijui kama yake wameandika maneno ya Kiingereza, unleash the beast. Unleash the beast. Unajua leash ni ile kamba tunayomfungia mbwa, ili mbwa ukimshikilia pale umemweka kwenye nini? Kwenye leash, kwenye kamba. Sasa manake ku unleash manake mfungulie. Manake wanasema kwamba hebu mfungulieni yule mnyama. Halo? Na tayari wewe umeshabugia vya kutosha. Jamani, tuko wote? Sasa 666 unleash the beast, maana yake hili jambo linatuonyesha kwamba mpinga Kristo tayari roho yake ipo duniani tayari. Sijui kama kuna mtu amesoma hapo unleash the beast. Ila ukigeuza hiyo unleash the beast, watu waliotengeneza hii wanajua wanachokimaanisha. Wanapoandika 666 wanajua kinachoendelea. Jamani, roho ya mpinga Kristo tayari ipo duniani. Kinachosubiriwa ni yeye kudhihirika. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote? Sasa huyu nabii wa uongo ambaye ndio msimamizi wa dini ya uongo, yeye kazi yake ni kupigia debe mpinga Kristo, kusababisha watu wamsujudu mpinga Kristo, kusababisha watu wamwamini, lakini pia kusababisha watu watiwe chapa ya mpinga Kristo kwenye mkono na vipaji vya uso. Amina. Chapa. Marekani, kitu kimoja kinachohesabiwa kama ni maendeleo ya Rais Obama ni kwamba alianzisha mfumo wa kwamba taarifa za binadamu za afya ziwekwe kwenye chip. Halo? Sasa niulize, hiyo chip ya afya itawekwa wapi? Kwenye mkono au kwenye paji ya uso? Na ni mfumo ambao utakuja kukubalika mahali popote. Kenya wameshaanza kwamba mtoto asiwe na kitabu tena cha taarifa zake za hospitali. Kwanza wamama wengi mlishapoteza zile, ila taarifa za mtoto si za muhimu. Kwa wanaamini kwamba mtoto akizaliwa taarifa zake zote ziwekwe kwenye mwili wake. Bandika hapa kwenye huu mtambo. Kwa hiyo ukibandika mkono pale, taarifa zako zote zinasomwa kwenye kompyuta. As simple. Sasa kumbe huu mfumo unaweka msingi wa nini? Wa chapa ya mpinga Kristo. Mimi sisemi wanaofanya huko ni chapa eti, na narudia rudia kwa sababu walokole wana shida bwana. Ndio maana nasema kwa kurudia kwa sababu washirika mimi nawafahamu. Amina. Unajua washirika wametubambiziaga kesi sisi, kesi nyingi sana. Wamepotosha maneno ambayo tumeyasema ambayo si ya ukweli. Tumepigwa vita, tumechukiwa na watu hata ambao hawana uhakika. Haleluya. Kumbe wamegoogle, wametafuta pale palipoandikwa unleash the original beast. Hii kinywaji nyuma yake kimeandikwa maandiko haya, unleash the beast, the original beast. Maanake mfungulieni sasa huyo mnyama, mfungulieni huyo mpinga Kristo. Ndio maana 666 ni alama ya nani? Ya mpinga Kristo. Hili ni jambo la kuficha, hata watoto wanajua. Manake wanapotengeneza hiki kinywaji wanapigia debe Na sasa utakuta kwamba siku hizi hata hii alama hii hata kwenye magari, hata kwenye pikipiki utakuta mtu ameweka hiyo alama pasipo kujua. Kumbe anapigia debe nani? Ujio wa mpinga Kristo. Kiujinga ujinga. Naomba basi Mungu akufungue. Jambo la pili, naomba ili tupate kuelewa vizuri, kwa sababu jambo la tatu ni hasira za Mungu kuachiliwa duniani. Amina. Hapo sitachukua muda mrefu sana kwa sababu unakumbuka mapigo ya Mungu Misri. Mapigo ya Mungu wapi? Unayakumbuka vizuri? Yale mapigo yanakuja tena, lakini yatakuja kutokea wakati gani? Wakati wa dhiki kuu, kwa sababu kuna mapigo ya aina kadhaa. Kwa mfano, kuna mapigo ya malaika wenye baragumu. Ufunuo 7, Ufunuo 8 mstari wa 6 hadi mstari wa Ufunuo 8 mstari wa 6 hadi Ufunuo 9 mstari wa 20. Hapo kuna malaika saba na tarumbeta na baragumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasemaje?
Walikuwa hawajaelewa.
8 kuanzia mstari wa 6 tutasoma mpaka Ufunuo 9 mstari wa 20. Ila sitasoma mstari yote kwa sababu ya muda. Lakini Biblia inasema kwamba na wale malaika saba wenye baragumu saba walijiweka tayari ili wazipige. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na ya miti ikateketea na majani mabichi yote yakateketea. Sita tafsiri hapo inaeleweka. This is literal. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Theluthi ya bahari ikawa damu. Si Misri yalitokea hayo? Hata hiyo mvua Misri ilitokea. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya meli zikaharibiwa. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaangukia juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji, na jina lake hiyo nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa ajili ya hayo, kwa kuwa yalifanywa kuwa machungu. Malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza na mchana usiangaze theluthi yake, na usiku vivyo hivyo. Manake duniani about one third, theluthi ya dunia kutakuwa na giza kwa kipindi hicho. Si na samahani, sitaki kusoma mistari yote, maanake tukisoma muda utatuishia, ila ukienda nyumbani utaendelea kusoma mwenyewe. Amina. Lakini hayo ni mapigo ya kwanza. Pia kuna mapigo ya malaika wenye bakuli. Maanake hao ni malaika saba wamesimama, kila mmoja ana nini? Na tarumbeta. Akipiga ndio pigo linaangukia duniani, watu watakao kuwepo pale wataangamia. Wa pili akipiga malaika mapigo mpaka saba. Sasa sura ya 16 kuna sasa ghadhabu ya Mungu kupitia malaika saba wenye bakuli. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mkayamwage yale mabakuli saba ya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akalimimina bakuli lake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kusujudia sanamu yake. So nasikia eh?
Na huyo wa pili akalimimina bakuli lake juu ya bahari, ikawa damu, na kama damu ya maiti, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Na huyo watatu akalimimina bakuli lake juu ya mito na chemchemi na za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, ndiyo wanayoistahili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaika watakuwa saba, kila mmoja na bakuli lake, wakitupa wapi? Duniani. Amina. Manake hilo ni jambo kuu la tatu. Baada ya agano miaka 3.5 ataingia hekaluni na atakomesha sadaka na dhabihu hekaluni na atasimamisha chukizo mbele ya Wayahudi. Ndipo Wayahudi watajua huyu sio. Kwa hiyo ndo dhiki itaanza, Wayahudi watateswa. Halo? Na sio Wayahudi tu. Kuna mahali Biblia inaandika watakatifu au watu wasiopokea chapa. Maana gani? Katika dhiki kuu kuokoka kupo. Amina. Kuokoka kupo. Lakini kwa nini usubiri uokovu ule ambao utakuwa ni mgumu kweli? Ndugu yangu, kwa nini usubiri uokovu ule? Hapa uokovu si tuko nao hapa, na unyakuo unakuja. Uokovu utakuwepo, lakini ni ule uokovu wa shida, kwa sababu huwezi enda dukani. Watahitaji nini? Chapa. Yaani huwezi panda gari. Ha? Huwezi panda gari ya kwenda wapi? Ya kwenda Dar. Si unajua kwanza tayari hapa mfumo unakata gari ukiwa nyumbani, mwingine hajui hilo. Manake unakata tiketi, lakini mfumo huo ukianzishwa sawa sawa na kwamba wanadai sijui kitambulisho au wanadai kitu fulani, watakuwa wanadai je, chapa ipo? Kwa hiyo utaingiza namba yako ya chapa pale, kama unayo ndio utapata huduma, lakini kama sio hivyo, asiye maisha yatakuwa ni magumu. Ndio maana Mathayo 24:22 inasema zile siku zisingelifupizwa asingeokoka mtu. Lakini kwa ajili ya wateule, kumbe katika dhiki kuu wateule watakuwepo. Ninyi wengine ambao mtabaki, sisi tukiwa tumeenda. Wewe unataka kuamini kwamba hapa wote tunaenda mbinguni? Wakati mwingine hapa hata kuja kanisani amebembelezwa. Yaani mume wangu leo tu, maana kuna mgeni ametoka Malawi, leo tu, yani ukienda kanisani basi nitakutengenezea kile chakula ukipendacho. Kwa hiyo mwanaume ndio anasema haya basi nipigie pasi koti yangu niende. Eti anakuja kanisani kwa kubembelezwa. Huyo anaenda mbinguni kweli? Hello? Usidhani wote hapa tunaenda mbinguni. Hapana. Wengine watabaki tukiwa tunasali hapa hapa. Kwanza tukinyang'anya hizi simu hizi na tukazileta hapa na mchungaji aanze kufungua simu, wengine mtakimbia. Kwa sababu simu zimebeba mambo mengi. Simu zina dhambi. Ndio maana Masai mmoja akaimba kwamba simu za mkono zifanyeje? Ziombewe. Simu ziombewe kwa sababu kwanza wengine mnapohubiri mna chat WhatsApp, kacha kacha. Uko wapi? Niko kanisani. Vipi? Ile issue imeshaisha. Huko kanisani mimi nahubiri. Eti unategemea unaenda mbinguni wewe? Hello. Sasa wale watakaobaki, I say akili itarudi sasa. Bwana, mke wangu ameshaenda. Bwana, Watoto wangu wote wameshaenda. Sasa wengine sasa wanasema sasa si nafasi ya mwisho ndio hii, ngoja hapa nimshikilie Yesu kabisa. Kwa hiyo watakatifu watakuwepo, ila watateswa sasa, watapitia dhiki sasa, watanyimwa vitu vingi, wengine watachinjwa. Hello? Jamani, tuko wote? Hallelujah. Can I ask you to come, Mama Pastor? We have to close. In the Great Tribulation.
Vitu vikuu vitatu katika dhiki kuu.
Number one,
Cha kwanza,
one universal government
serikali moja kuu dunia nzima
which will govern the whole world.
ambayo itatawala dunia nzima,
And the ruler of that government
na mtawala wa hiyo serikali atakuwa ni mpinga Kristo.
will be the Antichrist. The second thing
Kitu cha pili,
is one universal religion.
dini moja dunia nzima,
And this religion will force people to worship the Antichrist.
na dini hii italazimisha watu wamwabudu mpinga Kristo,
And there shall be a false prophet
na kutakuwa na nabii wa uongo
who shall be the controller of this religion.
ambaye atakuwa ni mtawala wa dini hii.
So it means
Inamaanisha
during the Great Tribulation,
wakati wa dhiki kuu
we got two main characters.
tutakuwa na wahusika wawili.
The first one is the Antichrist,
Wa kwanza ni mpinga Kristo,
the ruler of the government.
mtawala wa serikali.
Remember the beast with the 7 heads and 10 horns.
Kumbuka yule mnyama wa mwenye vichwa 7 na mapembe 10.
And the second character
Na mhusika mkuu wa pili
is the false prophet.
ni nabii wa uongo,
He shall be the controller of that false religion.
atakuwa ni mtawala wa hiyo dini ya uongo,
And he shall force people to worship the Antichrist
na atalazimisha watu wamwabudu mpinga Kristo
and worship the serpent, the devil.
na kumwabudu yule joka adui.
The third thing occurrence during the Great Tribulation
Na kitu cha tatu ambacho kitatokea wakati wa dhiki kuu
is the wrath of God being vent out to the earth.
ni ile hasira ya Mungu itakayodhihirishwa duniani.
Life will not be easy.
Maisha hayatakuwa rahisi.
Today, I beg you, in the name of God, make things right with God
Leo ninakusihi katika jina la Bwana, tengeneza mambo yako na Mungu
before it is too late.
kabla haujachelewa.
Be a faithful Christian.
Kuwa Mkristo mwaminifu.
Do not be just a nominal Christian.
Usiwe Mkristo wa kawaida tu.
Do not be a cold Christian
Usiwe Mkristo wa kawaida kawaida
who stopped reading the Bible.
ambaye ameacha kusoma.
Be a faithful Christian.
Kuwa Mkristo mwaminifu.
Can I ask you to rise on your feet?
Ninakuomba usimame kwa miguu yako.
Tell you, there are some people with sickness,
Acha nikwambie, kama kuna watu ambao ni wagonjwa,
some people with demonic bondage,
wale ambao wako kwenye utumwa wa kishetani,
people who struggle with evil dreams,
watu wanaosumbuka na ndoto mbaya,
people who have got tumors in their belly.
watu ambao wanavimba, sio leo.
Not today. We shall lay hands upon
Tutaweka mikono juu yako.
people who are not able to give birth,
Watu ambao hawawezi hawajapata watoto
or you miscarry
au wameweza kutoa ujauzito, wameharibu mara kadhaa, umeharibu ujauzito
several times, or you don't get pregnant at all.
au hujawahi kupata